Serikali ya Kitaifa kupitia Wizara ya Leba imehimiza vijana humu nchini kuchukua nafasi nyingi za kazi zinazopatikana ughaibuni kama njia ya kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira hapa nchini. Katika ziara ya kikazi katika kaunti ya Kilifi, katibu wa idara ya leba Shadrack Mwadime amesema kuna nafasi nyingi za kazi za kimataifa zinazotangazwa kwa raia wa Kenya, lakini idadi ya wanaotuma maombi ni ndogo. Mwadime alidokeza kuwa Wakenya wanaweza kupata taarifa za kina kuhusu nafasi za kazi zinazopatikana ng'ambo kupitia tovuti ya Mamlaka ya Kitaifa ya Ajira.
Hapo kwa sasa nimesema.
Ambalo alitokea. Nimesema asante sana. So I wish you the best.
And what we are doing is we are not just encouraging them to migrate abroad and capitalize on these opportunities. We want them to go for short-term contracts so that they can come back home and invest in our local economy so that our economy expands. And as they invest, they will also offer employment opportunities to their younger brothers and sisters. The bilateral labor agreements we are negotiating as it is currently are human rights based. Ile ile mambo tulikuwa tunasikia hapo zamani, Mkenya ameenda pengine nchi fulani huko Middle East, alafu simu yake imechukuliwa, haitaweza kutendeka tena kulingana na zile bilateral labor agreements ambayo tuna sign.